Kwa siku nyingine tena, wakazi wa Nairobi wameendelea kulalamikia hali mbaya ya barabara hapa mjini Nairobi. Katika pitapita za waandishi wetu imebainika kuwa si mashimo tu bali pia barabara nyingi zina hatari kutokana na ubovu wake. Ben Kirui alitembelea baadhi ya barabara na hii hapa taarifa yake.
Barabara nyingi za Nairobi zimegeuka mashimo, hali ya kusikitisha ambayo imeshuhudiwa kwa muda sasa na hakuna dalili zozote za ukarabati. Madereva wamevumilia kupuuzwa, kwani mamlaka inaonekana kufumbia macho hali inayozidi kuwa mbaya. Barabara ya Kasarani kuelekea Mwiki kwa mfano inajulikana kwa msongamano mkubwa wa magari. Mashimo mengi barabarani yanazidisha msongamano huo.
Tu ni kawaida tu, inataka kurekebishwa. Mashimo ndio mingi. Sasa wanatengeneza kidogo tena inaharibika.
Hali inazidi kuwa mbaya unapoingia kwenye barabara za mitaani. Katika eneo la Pipeline kwa mfano, wakazi kwa muda mrefu wameelezea masikitiko yao kuhusu hali mbaya ya barabara zao.
Barabara zetu zimekuwa mbaya kila siku, bike zetu zinaharibika, tunapeleka garage, zinaharibika, zinatoboka. Pesa yote yetu tunapata kwa fundi tu kila siku.
Barabara imekuwa hivi miaka 8, miaka 8 imekuwa hii barabara inaporomoka. Kenya Builders wanakuja wanamwaga mawe, inakuja inaporomoka. Tumesumbukana hiyo muda yote.
Ni hali inayokuwa mbovu zaidi haswa wakati wa masika.
Hii barabara yetu imekuwa tu mbaya. Wasee wamekuwa as in kuna kaa tu sijui aje, unaona tu venye kuna kaa, hata venye unaangalia kidogo kidogo matope
yote.
Barabara zetu ni mbaya kabisa. Kwanza kukinyesha saa hii maji inaingia mpaka kwa nyumba, hakuna drainage.
Barabara ya Gitanga ambayo inaelekea eneo la Kawangware ni mfano mwingine unaodhihirisha wazi kupuuzwa kwa barabara jijini. Orodha ya hali hii ni ndefu, hata Rais William Ruto mwenyewe akisikika kukiri Jumapili kuhusu hali mbaya ya barabara za jiji.
Hii barabara yenu hii, na nimetembelea hiyo barabara leo. Hey. Wale.
Japo serikali ya kaunti imewahakikishia wakazi mipango ya kukarabati barabara hizi, kutotolewa kwa muda maalum kumewaacha wengi na shaka. Ben Kirui, Runinga ya Citizen,